Karibu mwanangu Jennifer.
Asante baba, naamini mtakuwa mpo salama.
Sisi wazima kabisa. Namshukuru Mungu sana, maana bila rehema za Mungu hakuna jambo linaenda.
Lakini baba, kuna kitu nilitamani kuongea, maana naamini kwamba leo nimepata muda mzuri sana wa kuongea na wewe. Sijui kama nitakuwa nakukosea baba.
Hapana Jennifer, wala usijali. Mimi wewe ni mwanangu wa kiroho, hivyo mtoto kwa baba hakui. Wache tuzungumze kirafiki sasa.
Ni kweli baba, kuna kitu nilitaka kuongea. Mama amekuja kwangu mara kadhaa, kuna vitu anajaribu kunielekeza. Nilikuwa naomba umpe nafasi ya kumsikiliza. Inaonekana ni mtu ambaye ana maumivu sana baba.
Jenny, binti yangu, nilitegemea unaniambia baba, nimepata mchumba anioe. Mwanangu, siku
Asante baba, naamini mtakuwa mpo salama.
sisi wazima kabisa. Namshukuru Mungu sana, maana bila rehema za Mungu hakuna jambo linaenda.
Lakini baba, kuna kitu nilitamani kuongea, maana naamini kwamba leo nimepata muda mzuri sana wa kuongea na wewe. Sijui kama nitakuwa nakukosea baba.
Hapana Jennifer, wala usijali. Mimi wewe ni mwanangu wa kiroho, hivyo mtoto kwa baba hakui. Wache tuzungumze kirafiki sasa.
Ni kweli baba, kuna kitu nilitaka kuongea. Mama amekuja kwangu mara kadhaa, kuna vitu anajaribu kunielekeza. Nilikuwa naomba umpe nafasi ya kumsikiliza. Inaonekana ni mtu ambaye ana maumivu sana baba.
Jenny, binti yangu, nilitegemea unaniambia baba, nimepata mchumba anioe. Mwanangu, siku ukiwa kwenye ndoa nitakujibu maelezo yako. Bado hujakuwa mwanangu. Una jambo lingine?
Amna baba, samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Wala usijali. Basi mimi niko ndani nasoma Biblia.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Niachie.
Mkuu, kulikuwa na haja gani ya kumuita mtu huyu kilingeni hapa? Angalia, unajua kabisa huyu ni mtu wa kanisa.
Niachie. Niachie. Niachie kabla sijakuonyesha upande wangu wa pili.
Nikuone mara ngapi upande wako wa pili? Na ndio maana kanisa lenu nilikuwa sijawahi liamini hata siku moja. Nyie ni watu mnaotumia nguvu za giza.
Ndele. Bantu, haina haja ya kugombana, kwa sababu hata ukimkunja Bantu kwa kiasi hicho unachokifanya, bado hauwezi ukazuia yale ambayo yanakusibu.
Cha msingi ni kwamba ushushe jazba ili kuondoa taharuki kwenye maisha yao. Mnachotakiwa mnisikilize mimi, ninawapa maelekezo gani? Matatizo yenu yanafanana na kila mtu amefungwa na hamjui tu kinachowasibu ni kitu gani. Lakini kwa kuwa mmekuja kwangu na mimi nahitaji kuwasaidia kama ilivyo kanuni yangu. Shida huwa haziishi. Binadamu wengi wanateseka, changamoto, shida, dhiki, lakini pia na matatizo kwenye maisha yao. Nataka niwaonyeshe kinachowasibu. Hii ni dawa ya kujifukiza, na hii dawa nawapatieni. Kamata Bantu. Hii dawa mtaitumia kwa pamoja, mtakuwa mnajifukiza kila mnapotaka kulala, na baada ya hapo, naamini kupitia hiyo dawa mtarudi tena kwangu, na hapo mtakuwa mmepata majibu ni kipi kinachowasumbua. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Siku zote mwenye hasira ni yule ambaye anahifadhi chuki moyoni. Shusheni hasira zenu, tumieni hiyo dawa kwa pamoja, mkashirikiane kujua nani mchawi wenu. Zingatieni script. Nimewambia hiyo dawa mnatakiwa mjifukize kabla hamjalala. Mnaweza mkaenda. Ndele, punguza chuki Ndele, punguza jazba. Maisha bado yanaendelea na matatizo kwa mwanadamu kamwe hayajawahi kuisha. Utakuwa na matatizo mwanadamu mpaka unapoingia kaburini Ndele.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina Kisogo, naona unafanya kazi uliotumwa na Mungu. Vipi, kuna changamoto yoyote?
Amna, niko nafanya fanya tu usafi.
Ah, sawa.
Mama, nilikuwa naomba niongee nawe japo kwa sekunde chache. Unajua hili kanisa halijawahi toa ndoa hata moja. Naamini ya kwangu ndio itakuwa ya kwanza na itawafungulia milango vijana wengi sana. Na kwa sasa mlango wa ndoa unaopisha hodi ni wangu. Ndio mama.
Oh, hongera sana Kisogo. Naona umeamua kuikwepa dhambi ya zinaa mapema sana. Hongera sana. Na sio kuheshimisha tu familia yako, bali unaenda kuheshimisha kanisa zima, na tutapata waumini kupitia ndoa yako. Hongera sana kijana wangu.
Asante sana. Ila nilikuwa naomba pia. Naomba nisaidie kuongea na mzee Makoti. Si unajua binti mwenyewe nataka kumuoa ni binti yake Neli.
Oh, kumbe ndoa ni ya humu humu kanisani. Basi ondoa shaka, mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa, na Mwenyezi Mungu awatangulie sana katika jambo lenu, na hatutaacha kuwaombea. Haya, Amina, niko hapa.
Buda, umefanya uzembe sana na umefanya uzembe wa hali ya juu kiasi ambacho nikikutizama naona kabisa kifo chako kipo karibu. Kwa nini? Yaani ulishindwa kufanya namna unayoweza kufanya yoyote ile pale, ule umati wa watu ushindwe kufanya yoyote chochote. Haya, siku hiyo nipo, siku nyingine sipo. Naongea na wewe, sio unaniangalia, naongea na wewe, yani siku nyingine sipo inakuwaje?
Mbalige, mimi naomba unisamehe tu.
Mimi hapa
Ile ilikuwa ajali kazini.
ajali kazini kwenye kifo, si ndio? Unajua kwa nini naitwa Mbalige? Ni kwa sababu kazi ngumu kama hizo zinafanyika kwenye wepesi. Ndio maana nikaitwa Mbalige. Wewe unatakiwa uwe Mbalige. Buda, unanielewa?
Ndiyo, nakuelewa.
Kipindi kingine kuwa makini.
Maana utakufa wakati sio wako.
Haitojirudia tena. Mimi naomba tu niamini.
Sawa. Ngoja tuone wakati. Na kuna kazi nyingi sana zinafuata, kazi nyingi za kutosha.
Oh, mama Nabii, karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Vipi baba, nimemkuta?
Ndiyo, baba umemkuta. Yupo ndani amepumzika, alikuwa anajisomea somea neno. Acha nikamuite.
Aya.
Baba.
Ah, mtumishi wa Mungu, ubarikiwe.
Amina.
Nafurahi sana wewe kuitembelea nyumba yangu, na bila shaka utakuwa umebeba ujumbe moja kwa moja kutoka kwa Kristo.
Haswa mzee wa kanisa.
Karibu sana mama.
Asante. Baraka na neema zimebisha hodi na kufungua kitasa cha nyumba yako leo. Mzee Makoti, nafikiri unamfahamu mtumishi wa Mungu wa pale kanisani ambaye amekuwa akitupa burudani na kwa umahiri wake wa kupiga kinanda.
Ah, bila shaka unamzungumzia kijana wetu Kisogo.
Haswa kijana wetu Kisogo anataka kuikwepa dhambi ya zinaa akiwa bado katika umri mdogo, lakini pia anataka kumsaidia binti yetu Neli atoke katika tanuri hilo, na kwa pamoja wanahitaji kueneza neno la Mungu.
Ni jambo zuri mama Nabii, na kinachonipa furaha zaidi na amani ni kuwa binti yangu anakwenda kuweka historia ya kuwa mwanzilishi wa mabinti kuolewa pale kanisani, kwani hii itakuwa ndiyo ndoa yetu ya kwanza kwenda kufungwa pale kanisani katika kanisa letu jipya, kwani jambo hili litakwenda kumheshimisha sana nabii wetu.
Uko sahihi mzee Makoti, nashukuru sana kwa mapokezi ya jambo hili. Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibu.
Karibu sana mama nabii, nafurahi sana.
Asante. Karibu.
Asante.
Haya basi, mimi nakwenda, ujumbe wangu ulikuwa huu.
Unakwenda na mke wangu akifika, ili swala atalifurahia sana.
Amina.
Msalimie nabii.
Asante, ikawe heri sana.
Asante. Mungu mwema.
Oh, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama, hatujaonana ni muda kidogo.
Ni kweli.
Baba anaendeleaje?
Baba anaendelea vizuri sasa hivi.
Amina.
Tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Nilikuwa nakutafuta sana mama, lakini namshukuru Mungu bahati nzuri tumeonana hapa kanisani.
Yeah.
Nakumbuka unanidai.
Ni kweli.
Mama, leo nikaona nimkumbuke mamangu, maana ni muda mrefu niazima hii pesa mamangu. Nikasema hapana, nimepata hii pesa ngoja nimkumbuke na mama.
Asante, asante.
Mama, nashukuru tu mwenyewe kwa kunivumilia, maana nilikuwa napitia kipindi kigumu sana.
Na asante kwa kweli.
Na hii hapa kwa ajili ya soda utampa baba. Kwa ajili ya soda.
Asante kwa kweli.
Najua napitia kauma kauma.
Asante, ubarikiwe sana.
Amina. Msalimie sana baba mama utakapokuwa umerudi nyumbani.
Usijali, salamu zimefika.
Amina.
Ila pia
Ndio.
uache sasa mambo ya madeni na mikopo. Unajua madeni sio mipango ya Mungu.
Yeah.
Yaani kama sasa hivi unaona kabisa umefanikiwa, basi inatakiwa utulie, uache kukopa kabisa.
Amina mama, asante. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sasa hivi mambo yangu yanaenda vizuri sana, hata biashara yangu inaenda vizuri, madeni yote nimelipa, lakini ni kwa sababu ya maombi ya nabii.
Amina.
Nitajitahidi kutokukopa tena madeni, lakini naona umewahi sana leo kwenye ibada mama.
Nimewahi kwa kweli ibadani, tupo tunamsubiri tu nabii hapa ibada ianze.
Ndio.
Amina.
Sawa. Amina mama, basi Mimi nitafute kiti nikae hapo na mimi mbele mbele hapo.
Haya, amina, karibu ibadani.
Amen. Amen, asante.
Haya.
Amen.
Njoo keti. Unaogopa?
Hapana, lakini tu mazingira huku umenitoa ni nje ya mji, ni pole tu kidogo, nakuwa na wasiwasi.
Uko sehemu salama. Unajua wewe ni kijana mzuri, ni mcha Mungu, mchapakazi na ni kijana ambaye ni mfano wa kuigwa sana pale kanisani. Na mimi kama mama nabii najivunia sana kupata kijana kama wewe.
Nashukuru sana mama.
Unajua katika maisha unaweza ukawa una kila kitu, una nyumba, una gari, unakula unachokitaka, lakini ukawa huna amani ya moyo.
Amani ya moyo, unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua katika maisha unaweza ukawa una nyumba, una gari, una pesa, unakula unachokitaka, lakini ukawa huna amani ya moyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo mama? Ingalikuwa nyinyi ndio mnaotufundisha kuwa amani ya moyo inapatikana hapa pale unapokuwa na Yesu, una pesa, una magari na unaweza kupata chochote unachokitaka kwa wakati.
Kitu amani ya moyo ni muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Yaani ukikosa amani ya moyo, hivyo vingine vyote ni sawasawa na bure. Lamkani, wewe ndo mtu pekee sasa hivi unayenipa amani ya moyo wangu, na najivunia sana kukuona wewe. Kwa hiyo naomba uwe na amani kabisa. Ukiwa na changamoto, ukitaka mtu wa kuongea naye, mimi niko hapa.
Nashukuru sana mama, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kwamba kijana kama mimi naweza nikaa katika sehemu ya kukupa furaha na kukupa amani ya moyo. Nashukuru sana mama.
Umepapenda mazingira haya?
Ah, ni mazuri.
Kumetulia sana. Mara nyingi napokuwa siko sawa, huwa napenda sana kuja kukaa huku mwenyewe. Kunanifanya najisikia vizuri. Kwa hiyo leo tutashinda huku wote. Ikifika muda wa mchana, muda wa lunch, tutaenda kula lunch, au unasemaje?
Ah, umesema mara nyingi unakuja huku ukiwa huna furaha. Na maana leo huna furaha?
Hapana, ninayo furaha kwa sababu mtu ambaye ananifanya nijisikie furaha na amani yuko pembeni yangu.
Sawa mama, hamna shida.
Neli, Neli.
Abe baba. Kuna nini baba? Mbona kikao tena?
Ni kweli kuna kikao kinakuhusu wewe kwa 100%.
Ah, baba, haikuwa makusudio yangu.
Sikiliza Neli, ni makusudio ya Mungu.
Neli mdogo wangu, ni kanisa gani linakufunza uongee na wakubwa ukiwa umesimama?
Tafadhali keti tumsikilize baba.
Binti yangu, kuna habari njema zimejitokeza hapa nyumbani kwetu. Kuna kijana anataka kukuchumbia, akuheshimishe ili akuoe.
Oh, asante Mungu. Nikajua nawekwa kitimoto mimi. Oh, kiraka wangu amedhamiria kabisa sisi kuwa wahalali. Nakupenda kiraka, popote ulipo.
Kwa hiyo sasa, binti yangu, jiandae kwa hilo. Hivi karibuni nitaonana na wazazi wa Kisogo.
Nani baba?
Kisogo si yule kijana mpiga kinanda pale kanisani?
Neli mdogo wangu, Kisogo ndo mtu uliyepewa na Mungu. Hilo ni jambo lenye baraka sana.
Hebu niache dada.
Na leo nazinduka na imezuka pisheni nitapeleka mputa. Pesa nyingi mpaka naweza nikawameza nikawatapa.
Familia vipi mwana?
Oa.
Kama kawaida.
Vipi au familia?
Bado poa.
Vipi? Mbona kinyonge sana?
Sio kihivyo. Lakini huu mtihani sio kama nitafaulu.
Pulo. Njoo. Sukuma kwa bajaji tuweke hapo. Ngoja niweke bajaji hapo.
Fresh, fresh, fresh.
Weka jiwe hapo. Weka jiwe hapo Pulo. Umeshaweka? Akija mwenye bajaji atakuwa chef tano.
Lamkani, umeongelea kuhusu mtihani. Mtihani lazima ufaulu tu, kwa sababu kwenye hili darasa la dunia hakuna kitu kigeni, vitu vyote vipo, na pia unaruhusiwa kuchungulia, ila omba usikamatwe.
Lakini kwenye huu mtihani walio wengi wamefanikiwa kufeli. Swege.
Aliyefanikiwa kafanikiwa tu familia. Hakunaga mafanikio yenye kufeli ndani yake. Siku zote tunafeli sisi wenyewe katika maandalizi ya kupambania mafanikio yetu, lakini ukishafanikiwa tu ushatoboa.
Ni kuhusu mama Nabii. Mama Nabii nahisi ameanza kuwa na hisia za kimapenzi juu yangu.
Eh? Wow. Wewe, Mama Nabii ameanza kuwa na hisia ya kimapenzi na wewe. Tumetoboa. Tumetoboa Lamkani. Kwa hiyo sisi umaskini tena bye bye. Yaani wewe hapo unachowaza ni nini? Au unachofikiria sana sana ni nini?
Kama yeye ni mlezi wetu wa kiroho, ameweza kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kukuambia hilo. Sasa wewe hapo una sasa nini?
Uswege, unamaanisha nimkubalie, sio?
Unauliza sababu Shunya? Mkubalie. Tuanze kupari eh? Eh? Vipi amkani?
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Unaweza. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa.